Salimie Joka, mwambie aanze kufanya mazoezi ya kukimbia, maana marathon ndio imeanza na yeye ataanza kukimbizana na mimi.
Hey, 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 simama hapo.
Mimi?
Ndiyo wewe. Tunaomba hela yetu. Yaani umemwaga sambusa za mdogo wangu afu unajidai unakimbia.
Hebu achana na mimi bwana.
Ukiondoka tu unakuitia mwizi.
Ah.
Mwi?
Basi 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 tusifikie huko.
Naomba hela yangu. Yaani wewe umemwaga mdogo wangu sambusa afu ukajidai unamkimbia.
Dada, samahani. Hapa nilipo sina hata hela. Simuona sina hata 100.
Naomba hela yetu. Yaani nakwambia hapa tutakujazia hizi.
Dadangu nisikilize. Hapa sina chochote. Nikwambia sina pesa. Kama vipi wewe twende nyumbani ukachukue chochote cha thamani afu uondoke nacho.
Sawa, twende.
Kwangu sio, kwangu.
Twende.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone.
Hii imekaaje? Kama Dragon mwenyewe ameshindwa, mimi peke yangu nitaweza kweli? Ila mimi ni mwanaume, sihitaji tagi. Nitahakikisha nashinda hii vita.
Nisamehe mke wangu kwa kukuingiza kwenye matatizo.
Waswahili walipata kusema ya kwamba ukipenda boga penda na ua lake.
Ni kweli, ila hili ni ua lenye miba.
Na mimi ni twiga, na hiyo miba ni kama chakula changu pendwa. Alafu baby, nilikuwa na wazo. Nafikiri tungeondoka tuende tukajifiche sehemu salama zaidi. Maana Dragon anaweza akaja au akawatuma watu wake tena wakaja kutuzuru.
Kisheria ilibidi iwe hivyo. Baada ya hili tukio ilitakiwa tuondoke eneo hili haraka sana, ila hatutaondoka kwa sababu Dragon yeye anatumia akili. Hivyo na sisi inabidi tucheze na hiyo hiyo akili yake.
Kivipi?
Kwa akili yake ataamini kwamba baada ya kufanya hili tukio ni lazima sisi tuondoke. So na sisi tutabaki, kwa sababu Dragon ataamini kwamba sisi hatuwezi kubaki hapa baada ya hili tukio. Kwa hiyo kama kwenda kututafuta, atakwenda kututafuta eneo ambalo anaamini yeye sisi tumeenda kujificha, ila sio hapa.
That's right.
Humu ndo chumbani kwangu. Kwa hiyo angalia chochote ambacho unaona kinakufaa kulingana na thamani ya pesa yako. Chukua.
Sasa mimi humu nitabeba nini?
Wewe chukua chochote unachoona kinakufaa.
Sioni chochote kile cha kubeba humu.
Asa unachukua sufuria dada, hem sikiza, sufuria yenyewe ndio hiyo moja. Na kuna muda mwingine mimi napikiaga ugali jamani. Sasa unachukua hiyo jamani. We dada. We dada, hem njoo basi.
We kaka vipi? We kaka ovyo eh? Yaani mtu akikuona huko mtaani anakuona wa maana, yaani kaka handsome unavutia. Njoo ndani sasa. Utacheka. Yaani mkaka mzima ndani una kisufuria tu. Kisufuria.
Sasa sawa mimi wa hovyo, sasa ndio bebe sufuria sasa. Aya, sasa mimi napikia nini sasa? Si bonge chukua na jiko tu nijue moja. Chukua tu na jiko nijue tu moja. Sasa mtu anachukua sufuria, anachukua sufuria, mimi napika nini sasa? Napikia nini sasa?
Msalimie Joka, mwambie aanze kufanya mazoezi ya kukimbia, maana marathon ndio imeanza na yeye ataanza kukimbizana na mimi.
Kuna nini mume wangu?
Nimeota ndoto mbaya sana mke wangu.
Sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu.
Makwenu.
Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.
Makwenu.
Zebuu. Zebuu wangu. Zebuu. Zebuu.
Da, hadi namuota. Siwezi kuishi bila Zebuu. Lazima nipate nyayo zake, nipeleke kwa mganga. Atanipenda tu, atake astake.
Hello?
Zebuu wangu, samahani kwa usumbufu. Mimi najua kuwa haunipendi, ila naomba nafasi moja tu ya mwisho kunisikiliza. Kisha baada ya hapo sitokusumbua tena.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Ningependa tuonane tuzungumze live face to face. Tafadhali naomba usikatae. Leo tu mara ya mwisho. Baada ya hapo sitokusumbua tena.
Una uhakika?
Ndiyo, hata ukitaka tuandikishane niko tayari. Naomba tuonane leo tu kwa mara ya mwisho.
Okay. Morning baby.
Morning.
Dante amenipigia simu na anahitaji kuzungumza na mimi.
Pole mume wangu. Kwani unawaza nini? Maana toka jana usiku ulivyorudi unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana.
Achana nayo tu.
Lakini mimi ni mke wako, nahitaji kufahamu vitu vingi kukuhusu. Lakini cha ajabu wewe vitu vingi unanificha. Imagine hadi leo sijui unafanya kazi gani, na kuona tu unaenda kazini na kurudi.
Kwani kuna siku umelala na njaa mke wangu?
Hapana,
Kuna siku umehitaji pesa ya matumizi ukakosa?
hapana.
Kuna kitu gani ambacho umekihitaji nikashindwa kukutimizia? Sasa kumbe ngendembwe za nini?
Mimi najua tu kwa kuwa unipendi.
Nifanye nini ili ujue kama nakupenda mke wangu? Unahitaji nikubebe mgongoni? Au unahitaji nikuoshee vyombo? Ama nikupikie? Ama nikakulipia mahari upya? Niambie chochote kile mimi nitafanya.
Mimi sihitaji vyote hivyo.
Kumbe unataka nini?
Mimi furaha yangu ni uniambie kama umeacha makazi yako ya kutoka usiku, mara unaenda unakaa wiki, mara mwezi, hujarudi nyumbani.
Mimi najua umenimisi tu mke wangu. Hebu acha maneno yako mengi.
Dante anataka kuonana na wewe.
Ndio.
Wewe umeamuaje?
Acha nikaonane naye ili nimpe reason ya kutokunitafuta tena katika maisha yake.
Unahitaji escort?
No.
Sawa, nakuamini.
Leo sitofanya makosa. Zebuu akikubali tu kuonana na mimi, basi kaisha. Tuone kama anaweza kupambana na wachawi.
Mimi ndo naenda mume wangu.
Okay. Makinika.
Usijali.
Mgano. Huyo mtu bado mko naye? Ndio master. Nisikize nikwambie. Mke wangu amekwenda kuonana na Dante kwenye uwanja wa magunia. Sasa huyo fala hapo mwache na Skoba, kisha nenda kamfuatilia mama mtu na hakikisha kwamba hakuna baya lolote linalomkuta. Sawa master.
Ndio master.
Keta, bado upo nyumbani kwa Joka?
Ndio. Ni kama ulivyosema nimfuatilie. Basi nimemfuatilia mpaka nyumbani kwake. Vipi? Nikammalize?
Hapana. Huyo hastahili kufa kwa sababu amekanyaga mzinga wa nyuki. Hivyo lazima wamng'ate na wamuumize kwanza, ateseke, aumie kisawasawa. Nitampiga pigo moja kubwa ambalo yeye mwenyewe ataona ni bora kufa.
Nimekupata master.
Mimi sina mengi ya kuzungumza ila
Hata usiongee sana Dante, hata kama unao mengi, mimi kwangu ni matatu tu. Sikupendi, sikuhitaji na wala sikutaki.
Lakini
hakuna cha lakini Dante. Sikupendi, sikuhitaji wala sikutaki. Wewe nini hapo?
Asante mwanangu. Leo umenifurahisha. Mara zote najua unipendi kwa sababu ukirudi nyumbani huwaga huwazagi kuhusu mimi.
Njoo mke wangu.
Basi naomba leo usitoke. Nahitaji nikufanyie surprise.
Surprise gani?
Wewe niahidi kama utatoka.
Okay. Sitatoka. Ila usije ukamwambia mtu yoyote kama niko humu ndani leo.
Sawa. Wacha niende dukani alafu narudi.
Okay. Sawa.
Basi kwa kuwa umeamua hivyo, acha iwe. Na mimi nakuahidi sitokusumbua tena.
Amen. Na iwe hivyo. Ni bora waniue kuliko niendelee kudeti na wewe.
Na nitafurahi sana Dante ukiwa mbali na mimi.
Okay, sawa. Lakini kabla hujaondoka, pokea kidogo changu.
Na wewe pokea hichi hapa kidogo changu.
Niambie mganga.
Dante amechota nyayo za mke wako hapa.
What?
Ndio hivyo. Vipi nikamzingue?
Hapana. Nataka uone mwisho wake. Japokuwa najua kwamba ni mambo ya kishirikina.
Sawa master.
Ila kipindi natafakari nini cha kufanya, hebu mcheleweshe kwanza, but make sure asikuone na wala asijue kama anacheleweshwa.
Sawa, nitamchelewesha. Ah, sasa hivi mama.
Salama.
Unamwona huyo kijana? Nakuomba akija mpatie chipsi. Akikuuliza ni nani ambaye kalipia, mwambie Joka.
Sawa. Master, namwona mke wa Joka anatoka hapa. Hii inamaanisha kuwa Joka yuko ndani peke yake. Nifanyaje?
Chota nyayo za huyo mwanamke.
Master, umeanza lini ushirikina?
Usiniulize maswali Keta katikati ya vita. Fuata oda. Chota hizo nyayo kisha ondoka eneo hilo, nenda kamkabidhi ripota wa mchongo.
Okay, sawa.
Kaka samahani, nakuomba mara moja. Kuna jamaa mkulipia chips hapa wewe.
Mimi?
Wewe.
Nimelipiwa?
Wewe umelipiwa.
Na nani?
Ni mtu tu alisema anaitwa Joka.
Ah. Okay, sawa, nipatie.
Kisha unabadilisha huo mzigo. Baada ya hapo nipigie nikupatie pesa yako.
Mume wangu, unajua hatujawahi kukaa muda mrefu kama hivi. Sasa kwa kuwa nimepata nafasi, nilikuwa nahitaji nikufanyie massage ili nikuondoe uchovu wa siku zote.
Haina noma mke wangu. Wewe tu.
Mtazamaji, niko live mtaa huu, angalia, nimekuja kukamata vibaka. Naam, umeona huyu hapa, huyu ndo kibaka. We huna kwa kwenda. Mtazamaji, umeona huyu ndo mshenzi mwenyewe, na huku sasa hivi kuna bibi mmoja alikuwa ameahidi kumnyandua hadi alizike, kwa sababu wale wabibi wanasemekana wengi hawaliziki, kwa huyu ndo wanamtegemea huu mtaa. Haya, kwa nini vijana wenzako huwaoni hadi unaenda kuwanyandua wazee ambao wanakuwa wamechoka?
Baza, una akili timamu kweli? Unamsimamisha kila mtu, unaanza ujinga ujinga tu. Mimi na mambo yangu kibao bwana. Wewe vipi mzee? Hebu achana mimi bwana.
Wewe njoo hapa wewe. Mtazamaji, umeona huyu ndo kibaka mwenyewe, anabaka watoto huko. Kuna mtoto amembaka mpaka yule mtoto amekufa, na pia nimesikia ananyandua wazee. Kwa we bibi ukijipitisha kwa huyu anakunyandua mpaka kizazi kinatoboka kweli kweli. Sasa kwa nini tuko na mtuhumiwa? Muonyeshe, angalia limekuwa lioga kweli kweli. Rudia, huna kwa kwenda, mshenzi mkubwa, umeshakamatwa wewe. Kutokana na kesi ulionayo inabidi ukahukumiwe jela, mshenzi. Wewe tulia wewe, mshenzi mpuuzi mkubwa, wewe unanyandua watoto. Mtazamaji, angalia mshenzi mwenyewe ndo huyu mpuuzi mkubwa. Haya, inabidi tuende polisi, twende. Hiyo hapo basi. Sasa wewe kwa kuwa umenisumbua, haya nimekusamea, nenda. Nenda mshenzi mkubwa.
Wewe blaza vipi, una akili timamu wewe? Kazi yako kusimamisha watu ujue na mambo gani, wanaanza nini? Muda wote tunaopoka ujinga tu. Wewe mpuuzi nini?
Master, kazi tayari.
Umembadilishia?
Yes, kila kitu kimeenda kama ulivyotaka.
Sawa. Huo mfuko utupe kisha na kuingiza pesa yako muda si mrefu.
Okay. Yes, mtazamaji, tuna mtaa huu siendi, nimegairisha kwa sababu huko inaonekana kuna wauaji sugu wasije wakanifyeka. Kwa hiyo sasa hivi naenda kukamata huku, nimesikia huku pia kuna watuhumiwa wengine. Moja kwa moja tuko live, tunaelekea huko. Kameramani, twende huko sasa hivi moja kwa moja.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini?
Chris Bando, Bei Kitonga.
Bad boy, bad boy.
Mganga, mchango ulioniagiza ni huu hapa. Ninachotaka huyu mwanamke anipende.
Ulisema anaitwa nani?
Zebuu Ashura.
Na Zebuu Ashura. Zainabu kumpendeza Nairobi Tanzania, Zainabu kumpendeza Nairobi Tanzania. Okay kijana, ni yeye anavyotaka.
Ninachotaka nipende sana. Nataka niwaze mimi tu na asimwaze mtu mwingine. Nataka kiniona achanganyikiwe.
Wewe vipi? Mbona unifanyie tena massage?
Nakufanyia. Nakufanyia.
Yule mwanaume aliyokuwa naye nataka akimuona amuone kama kenge.
Siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.